Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji? Bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na mzee wa fakti, namzungumzia Mr. Pimbi. Ukumbuke bwana, it's a long time hatujapata nafasi ya kuonana naye, lakini leo tumepata nafasi ya kukutana naye hapa. Tutapiga naye story, tutapata kufahamu vitu vingi na kubwa kuliko bwana, ukumbuke Mr. Pimbi ni moja kati ya watu ambao walikuwa wakimzungumzia vizuri sana Rayvanny, Harmonize, lakini kubwa kuliko Mr. Pimbi tuseme alikuwa kama msemaji wa naweza nikasema lebo ya Next Level. Kwa nikaona hapa tutazungumza naye kutokana na hili sakata linaloendelea sasa hivi la ndugu yetu Macvoice baada ya kusema kuwa akaunti zake zote zimezuiliwa na Rayvanny, lakini pia Rayvanny amegoma kabisa kabisa kumsikiliza na wala hatamani kujua chochote kinachoendelea sasa hivi. Niko naye hapa Mr. Pimbi, tutazungumza naye. Mimi naitwa Laini, niseme tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Mr. Pimbi, Habari yako?
Yeah. Yente yente.
Unafunga?
Ah, bana mimi msema kweli mpenzi wa Mungu, tuachane na hilo, twende mengine.
Mbona tuachane na hilo? Mr. Pimbi, wewe ni Muislamu na nakumbuka mara ya mwisho umeoa ndoa ya Kiislamu kabisa, yani nimeona na umevaa kanzu na ile wanaita hagari juu.
Naumwa madonda ya tumbo.
Mr. Pimbi, tu wa kweli.
Naumwa. Sasa nimekwambia.
Vidonda vya tumbo na wa mwili.
Naumwa. Kwa hiyo kumbe madonda ya tumbo yanachagua mwili.
Bwana, asilimia kubwa watu wenye vidonda vya tumbo ni wale wembamba wembamba kama kina sisi.
Haya, tuendelee, niambie habari za Rayvanny.
Habari ni nyingi. Nimeona umeposti.
Wacha wewe.
Yeah, natamani kwanza tuanzie kidogo. Hivi ile interview ya Macvoice uliisikiliza mwanzo mpaka mwisho?
Yeah, mwanzo mpaka mwisho. Of course nilikuwa naye.
Okay. Ulikuwepo?
Nilimsindikiza.
Sasa mbona kama umeanza kuwa msaliti?
Kivipi?
Sasa Next Level umemsindikiza Macvoice, which is which yani?
Mtu akisimamia haki sio msaliti.
Oh yeah. Kwa maana
Yaani mtu akisimamia haki, mfano wewe nyumbani, kaka yako anampiga mdogo wako, wewe ukasimama katikati kutetea haki, wewe sio msaliti.
Kwa maana wewe sio msaliti.
Mimi sio msaliti, mimi natetea haki.
Okay. Sawa sawa. Mimi nataka tuanzie hapa. Kipindi ambacho Rayvanny anamtambulisha Macvoice, maneno yalikuwa mengi. Watu walisema Rayvanny hataweza kumsimamia Macvoice. Lakini pia walienda mbali zaidi wakasema amekurupuka kuanza kusajili wasanii ikiwa lebo haijafika kwenye nafasi yoyote ile. Pengine ni ukweli alikurupuka kumsaini Macvoice ndani ya lebo ikiwa lebo haikufika?
Alikurupuka, na kukurupuka sio kwa Rayvanny peke yake. Wote walioanzisha lebo, ukimtoa Diamond Platnumz, wote walikurupuka. Walifanya vitu kwa mkumbo. Hawakufanya kwa passion, kwa mipango na mikakati na vision. Hawakuwa na plan yoyote.
Okay.
Kwa hiyo ni walikurupuka. Na ndio maana unaona msanii mmoja tu ameweza kumtesa Rayvanny.
Yeah.
Msanii mmoja.
Mmoja.
Mmoja tu. So just sio wawili wala watatu.
Hawako wawili wala watatu.
Msanii mmoja tu ameweza kumtoa jasho Rayvanny. Sasa imagine namna ambavyo Diamond aliweza kumanage wale wasanii wote. I mean yeye mwenyewe Rayvanny, Harmonize, Mbosso, akaweza kumanage Lava Lava, Rich Mavoko, Queen Darleen na wengine kadha wa kadha. So hapa ndipo huwa anasema kwamba Diamond Platnumz anahitaji kikombe, yani sanamu lake lijengwe mahali, kwa maana ya pongezi, kwa sababu hawa wote wametoka katika mikono yake.
Kwa maana ya pongezi.
Wameona namna ambavyo Diamond anarun ile record label. Wameona namna anavyoendesha mipango, mikakati, wameona. Kwa hiyo sikutarajia kuwaona wao wakifeli. Mimi sikutarajia kumuona Rayvanny anafeli. Na tena mimi I can assure you Rayvanny amefeli sana kuliko hata Harmonize.
Unamaanisha nini?
Yaani Rayvanny amefeli pakubwa kuliko hata Harmonize kwa sababu Harmonize alijitahidi, tuliona alinunua usafiri kwa ajili ya Ibra, umeelewa? Lakini pia tulimuona Harmonize anajitahidi kutafuta nyumba kwa ajili ya Ibra. Hatukuwahi kusikia malalamiko ya Ibra kuhusiana na nyumba pamoja na usafiri. Hivyo ni vitu ambavyo hatukuwahi kusikia. Kwa hiyo kwa Rayvanny hii imevunja rekodi na imekuwa ni aibu kubwa sana, kwa sababu kwa level ambayo Rayvanny yuko nayo ni aibu kubwa sana kumsikia msanii Rayvanny, msanii wa Next Level Music, analalamika malazi,
Analala kwenye nini, ofisi ya studio.
analala studio. Yes, analala studio. So hii ni aibu kubwa sana kwa Rayvanny. Sasa ukisimama unaanza kumtetea eti kisa ni bosi wako, utakuwa huna akili timamu, kwa sababu unachokitetea Watanzania wanakiona na wanakipima, wanaanza kuona Pimbi na wewe kama ubongo wako umesheki. Yes. So mimi sio mtu wa namna hiyo. Mimi ni mtu ambaye no matter kwamba wewe ni bosi wangu, tulishawahi kufanya kazi pamoja ama la, when it's come to the truth nitasimama na ukweli.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Mimi nataka tulizungumzie hili pia. Mkataba unasema 40% kwa 60%, lakini hakuwahi kumlipa kabisa hata shilingi 100. Mbaya zaidi, hakuwahi kumsaini kama msajili, hakuwahi kumsajili kama msanii BASATA. Ikiwa yeye alipopata nafasi ya kuingia Next, alipopata nafasi ya kuingia WCB, alisainiwa na watu walikuwa wanamfahamu kama msanii. Hii imekaje?
Nadhani ni ujanja ujanja ule ule, kwa sababu ukienda kumsaini msanii BASATA, BASATA watataka kujiridhisha, BASATA watataka kufuatilia baadhi ya vitu ambavyo yeye Rayvanny alijua hivyo vitu hawezi kuvitimiza. Yeye Rayvanny alijua kabisa huyu nikimpeleka BASATA kwa huu ujanja ujanja ambao unaufanya, kwa sababu mkataba ameandaa yeye na yeye ndo ni mwekezaji. Kwa yeye ndo anayejua kwamba hapa kwenye hii biashara mimi nafanya ujanja ujanja.
Okay.
Yeye ndo anayejua kwamba hapa kwenye hii biashara ya Macvoice sifanye ujanja ujanja.
Okay.
Kwa hiyo Rayvanny once alipogundua kwamba kwenye hii biashara ya Macvoice anafanya ujanja ujanja na anabahatisha na hawezi kuweka uwekezaji wa kutosha, ndio maana hakutaka kwenda BASATA, kwa sababu angeenda BASATA mambo yangekuwa ni mengi, na BASATA wangetaka kuona mkataba, kutaka kujua kwamba msanii naye manufaa yake yako wapi, na BASATA wangekuwa wanahoji baadhi ya vitu ambavyo wakiviona haviendi sawa wakati msanii akiwa anafanya kazi.
Okay.
Kwa ndio maana Rayvanny aliruka kihunzi tunasema cha kumpeleka msanii BASATA kwa kigezo akijua kabisa yeye kwenye biashara ya Macvoice anakwenda kubahatisha.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa maana hapa tunakubaliana kwamba Rayvanny alikuwa anataka kumtapeli Macvoice.
Lugha nyepesi na ni nzito kuizungumza hivyo, lakini uhalisia kutapeli ni nini? Kutapeli ni kumnyima mtu haki yake. Kutapeli ni kumwambia mtu hivi alafu baadaye unakuja unabadilika na kuwa tofauti.
Okay.
Wewe unakuwa umefanya kama utapeli.
Okay.
Kwa hiyo tunaweza tukaita hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Tukimtazama Macvoice sasa hivi, alipata nafasi ya kupiga show Chaka tu Chaka, ilikuwa mlolongo kwa mujibu wake yeye mwenyewe anasema. Baada ya kufanya show kulikuwa kuna mambo mengi sana yalizuka. Sasa pale ndipo rasmi Rayvanny alimtoa kabisa ndani ya lebo kwa kumtumia message na kumwambia, ilikuwa ni voice note, sikuhitaji tena. Though Maka alimtafuta sana ili mradi wakae chini waseto hii issue ikae sawa apate kuendelea kufanya kazi, lakini hakutaka. Hii nayo pia imekaje kwenye jicho lako?
Of course, Macvoice alifanya makosa. Makosa aliyoyafanya Macvoice, haijalishi umepitia shida gani, haijalishi umepitia changamoto gani, lazima uheshimu mkataba wako.
Hajawahi kulipwa lakini na kufuata na shida, lakini unashindwa kunisaidia kama bosi wangu.
Yeah, of course, bado kuna hatua ambazo Macvoice alitakiwa kuzifuata badala ya kwenda kufanya show za chaka tuchaka. Lakini kama binadamu unaelewa situation kwamba kama Macvoice hakuweza kupangiwa nyumba hata ya 50,000, kama pamoja na hiti zote alizozifanya Macvoice na namba kuwa nyingi kwenye hizo digital platform, maana yake ni kwamba Macvoice aliingiza fedha. Why hakupata? Hakupata kwa sababu Rayvanny alifanya ujanja ujanja kwenye kazi zake.
Okay.
Kwa hiyo unaelewa situation ya Macvoice kwenda kufanya show za chaka tuchaka, maana yake ni kwamba aliona sasa mimi sipati. Na mbaya zaidi, Macvoice alichungulia dashboard yake ya malipo yake ya hizo digital platform. Baada ya kuchungulia alikuta dola 30,000.
Kwa maana akaingiza pesa ndefu sana.
Yes, dola 30,000 almost milioni 80 hivi. Sasa unajiuliza swali, kama wewe Rayvanny umeweza kuingiza milioni 80 kwa nyimbo za Macvoice, au kama unashindwa kumpa mtu hata dola 5,000 tu?
Nani msanii wako?
Yes, katika dola 30,000 hata dola 5,000 tu, kwamba bana na wewe nenda kaklie, kama unahitaji mavazi, wewe ni msanii, nguo na nini, nyumba nzuri kalipie. Kama unaweza kujibana kwenye hiyo dola 5,000 ukanunua kigari chako sawa.
Kwa ile ingemsaidia, hata ungeweza kumkopesha, let's say labda ile dola 30,000 bado haijaingia katika haijakidhi ile investment ambayo wewe uliiweka, labda uliweka investment ya dola 100, dola 50. Kwa hiyo ile dola 30 bado haijakuja kwenye ile total investment ambayo yeye aliwekeza.
Ambayo Okay.
Kwa hiyo bado angeweza hata kufanya mfumo wa kumkopesha, kwa sababu tumeona wasanii wa WCB once waliposainiwa walipewa magari, wakapewa na nyumba nzuri tu za kuishi.
Yeah, ni kweli.
Hiyo ni kwa sababu kwanza unambrand msanii, anakaa nyumba nzuri na nyumba ambayo sio ya kushare, nyumba ambayo itaendana na hadhi yake. Lakini jambo la pili, unampatia msanii usafiri. Kwa nini unampa msanii usafiri? Unampa msanii usafiri kwa sababu kwanza aondokane na huu usafiri wa kuchangia, aondokane na mambo ya kubolti, kwa sababu mambo ya kubolti, Bolt haiwezi kukusubiri. Bolt ikifika inakushusha, unaendelea na safari zako.
Unaendelea na safari.
Ukitaka tena kuondoka, ukae uanze kubolt, kurequest, usubirie ifike.
Aibu.
Aibu kwa msanii. Kwa hiyo WCB walifanya hivyo kumfanya msanii awe brand, kutengeneza brand ya msanii. Nimesikiliza hoja za Bob Maneke ambaye ni producer wa zamani. Nimesikiliza hoja za huyu Liza ambaye ni producer wa Wasafi wa Diamond Platnumz. Wao wanasema mwekezaji anawekeza katika muziki, sio kuwekeza katika maisha ya msanii.
Oh, yeah.
Unajiuliza maswali mengi sana. Huyu Liza amekunywa pombe gani asubuhi?
Asubuhi.
Umevuta bangi gani Liza asubuhi?
Asubuhi au
Yes, kwa sababu ukiangalia wewe unahoji hivi, we Liza ulikuja ulilala store. Ulivyokuja Diamond alivyokutoa Burundi, kwa sababu Liza katoka Burundi. Diamond alivyokutoa Burundi, Liza ulilala store
alilala studio na yeye.
au ulilala studio?
Ndio maana akaona ni kawaida.
No, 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 hakulala studio. Sisi tunajua historia. Diamond alimpa gari Liza, Diamond alimpa nyumba Liza. Huko baadaye labda Liza alikuja kujitegemea, lakini Diamond alikidhi hayo yote.
Sawa sawa.
Sasa swali, Diamond aliinvest katika maisha ya Liza au aliinvest katika studio? Na we Liza tukuulize. Alafu watu hawajui. Yani people they are so stupid. Kwa sababu brand ni nini? Wewe unasema investor hawekezi katika maisha ya msanii. What is brand? Unawezaje kufanya biashara kwa msanii ikiwa msanii brand yake ni ya kawaida, hana usafiri, anaishi maisha ya hovyo, alafu huyu huyu msanii wewe unamtaka msanii awe biashara, akuingizie fedha, afanye show, watu waingie. At the same time msanii hana pa kulala, hana usafiri, alafu unataka biashara ifanyike. Watu hawajui nini maana ya branding. Branding ni pamoja na msanii kuwa na sehemu ya kulala ya uhakika ambayo haingiliani na mtu yote. Branding ni pamoja na msanii kuwa na usafiri, asiingiliane katika usafiri wa public. That is branding. Ukitoka hapo unakuja kwenye masuala ya mavazi na nini na vitu vingine. Ukitaka msanii afanye vizuri, ukitaka biashara ya msanii ifanye vizuri, ni lazima umbrand. Kumbrandi msanii sio kupromote tu nyimbo zake. Kumfanya msanii awe biashara na biashara ilipe, sio tu kupromote nyimbo zake kwenye radio station na kumfanyia media tour. Lazima uhakikishe msanii anavaa vizuri. Lazima uhakikishe msanii analala pazuri. Lazima uhakikishe msanii ana usafiri mzuri. That is branding, including na mambo mengine. So kupromote mziki, unajua dunia ya sasa ama mziki wa sasa tuliopo sio mziki wa kina Juma Nature. Huu mziki wa sasa hivi sio mziki wa kina Mr. Sugu, sio mziki wa kina Afande Sele ambao walikuwa wanaweza kutembea hata kilomita 10 kwa mguu, wakatoka jasho, wakakutana na mashabiki na bado mziki ukaendelea kusikilizwa na bado wakaendelea kufanya biashara.
Mziki wa sasa hivi unaaminika ni mziki wenye pesa.
Mziki wa sasa hivi unataka branding, unataka umbrandi msanii. So you understand? Kwa hiyo Rayvanny amejikanyaga mwenyewe.
Okay.
Na kwa hili ni amejiaibisha.
Oh, yeah.
Yani totally Rayvanny amejiaibisha. Hakustahili kufanya vitu kama, yani ni aibu kusikia msanii wa Rayvanny hana makazi.
Sawa sawa. Hivi ilikuwa sawa kwa Macvoice kuzungumza vitu vyote hivi?
Yes, Macvoice amevumilia sana. Mimi nimekuwa nikichati na Macvoice kwa muda mrefu sana. Na nimekuwa nikimzuia Macvoice hata kufanya interview. Na yeye mwenyewe Macvoice hata mara nyingi nikizungumza naye ananiambia Bro, mimi siwezi kumchafua, nampenda sana na muheshimu sana kwa sababu amenileta kwenye ramani ya muziki. Lakini mtu unavumilia unachoka.
Okay.
Unavumilia unachoka. Unaona labda ukiongea vyombo husika vinaweza hata kukusaidia na wadau wakaingia kati wakaanza kukusaidia.
Lakini alishapata nafasi ya kwenda sehemu tofauti tofauti kuomba msaada na ukashindikana ujue.
Very good. Ameshawahi kwenda Basata chini ya mapana.
The way he said, kama alivyosema.
Yes, hawakumpa msaada kama alivyosema yeye. Hawakumpa msaada. Na mimi nakumbuka, mimi ndo nilikuwa wa kwanza kumshauri kwenda Basata.
Okay.
Nilimwambia kabla ya chochote kwanza tafuta mtu mzima ambaye alimtafuta mjomba wake. Mjomba wake akaongea na Rayvanny. Rayvanny baada ya kugundua mjomba wake anataka haki, Rayvanny hakupokea tena simu ya mjomba wa Macvoice. So Macvoice akatumia tena watu wengine, bado Rayvanny hakuweza kurespond.
Okay.
Ndio nikamshauri sasa, nikamwambia sasa kituo kinachofuata nenda Basata.
Basi.
Kaenda Basata kwa mujibu wake, sababu sikusindikizana naye. Kwa mujibu wake Basata walimzungusha,
Na ukiacha yote alikuta hajasajiliwa kabisa, hajulikani.
yani hajulikani. Wakamwambia jisajili ili tuanze kushughulikia jambo lako. Maskini ya Mungu, kijana wa watu, hela ya kubangaiza akatoa mfukoni akajisajili. Baada ya kujisajili wamemzungusha. Sasa nini maana ya Basata? Msaada wa Basata uko wapi? Sio, unanielewa? Kwa hiyo ni makosa.
Tukimtazama Rayvanny hapo kwenye hili sakata zima, tunaweza kusema Rayvanny ameferi asilimia kubwa.
100%, 100%. Sio asilimia kubwa, 100%.
Okay.
Amefeli.
Sawa sawa. Lakini ametambulisha msanii mpya. Umeona?
Ndo yale yale sasa. Yaani hii yote ni kujaribu kuziba mashimo. Na ukitaka kuona kwamba Rayvanny ni mkurupukaji, anakurupuka. Rayvanny hakupanga kumuintroduce msanii wake mpya kipindi cha Ramadhani. Alikuwa anataka asubiri Ramadhani ishe na sikukuu ishe ndo aje kumtambulisha msanii wake.
Oh yeah.
Baada ya kuona trending ya Macvoice, Rayvanny ametaka kutumia trending ya Macvoice kumtambulisha msanii wake.
Okay.
Angalia namna wasanii walivyokuwa dhaifu hata kwenye kufikiri. Yaani unashindwa wewe kutumia mikakati yako, unashindwa kutumia ubongo wako kufikiria namna ya kumtambulisha msanii wako. Unasubiria trending ya mtu upande kwenye trending ya msanii wako wa zamani ndio umtambulishe msanii. Kweli kabisa. Rayvanny naye sijui siku hizi akili imechokaje.
Nasema hii ni maajabu.
Maajabu, na akili ya Rayvanny inaonekana kuchoka kabisa. Yaani inaonekana kuchoka na kavurugwa kweli kweli. Wallahi nakuwa pia kavurugwa. Hivi Laini, umeshawahi kuona namna WCB wanavyotambulisha wasanii wao?
Yeah.
Wanatambulisha kwa photoshoot kama hivi, picha na video tu.
Hapana, hapana.
Wanatambulisha kwa ukubwa.
Lazima sherehe fulani hivi.
Investment ya kutosha kwenye utambulisho tu. Ni uwekezaji wa kutosha. Photo point ambayo hata mimi naweza nikamchukua msanii nikampeleka photoshoot. Akapiga piga picha pale, tukachukua video kwamba anapiga piga picha photoshoot, tukamaliza nikamuintroduce. Mbona hata mimi Mr. Pimbi naweza kumuintroduce msanii namna ambavyo Rayvanny ame introduce msanii wake. Sasa nini hata wewe unaweza.
Hata wewe unaweza kufanya hivyo.
Photoshoot si shilingi 2000, unalipia 5000, 10,000. Haya tuseme unalipia laki, namshinda nani kulipia? Rayvanny anazidi kuporomoka.
Oh yeah.
Anazidi kushuka na anazidi kujishusha. Vitu kama hivi hatakiwa atulie. Subiri time uliopanga wewe ya kumuintroduce msanii wako, muintroduce msanii kwa ukubwa. Usimuintroduce msanii na wewe kama ni underground ambaye ndo unaingia kwenye uwekezaji wa muziki kwa mara ya kwanza. Ulikuwepo pale WCB for many years.
Na umeona vingi.
Umeona vingi, umeona namna ambavyo Diamond anaifanya biashara, umeona namna ambavyo Diamond anatambulisha wasanii wake kwa ukubwa. How come wewe Rayvanny unakuja kumtambulisha msanii wako kwa photoshoot? How come?
Lazima ushangae hapo.
Alafu unategemea biashara ifanyike.
Inafanyika vipi?
Hivi nenda kamwangalia yule msanii siku nzima, yule msanii aliyointroduciwa na Rayvanny leo jana usiku, kwa siku nzima msanii ana followers 4000.
Hiyo. Jana usiku, yeah, jana usiku ndio. Usiniambie.
Msanii siku nzima ana followers 4000. Unakumbuka wakati D Voice anatambulishwa na WCB?
Yep.
Ndani ya masaa mawili alikuwa na K100. Within 2 hours alikuwa na K100. Rayvanny ameintroduce msanii wake One day 24 hours
Ana 6,000 sasa hivi.
Msanii ana 6,000. Masaa 24 msanii ana 6,000 followers. Mimi leo Mr. Pimbi nikifuta akaunti yangu leo ndani ya masaa 2 huwezi kunikuta na hiyo 6,000. Wallahi, labda nisifanye promotion, lakini nikisema akaunti yangu sasa Mr. Pimbi napatikana huku, nikafanya promotion ndani ya masaa 2 na 10K. How come Rayvanny unamuintroduce msanii wako mpya? Msanii ndani ya masaa 24 hajafikisha 10K, ana 6,000, 4,000. Shame. This is shame.
Kutokana na hiki ambacho kimetokea, tukiachana na Rayvanny kumsajili msanii mpya, hiki kilichotokea, Rayvanny ameshaanza kupoteza mashabiki. Kuna baadhi ya watu wameshaona Rayvanny ana feli na nini. Pengine tukija kwako kama msemaji, lakini pia rafiki wa karibu wa Rayvanny na pia kaka, naweza nikasema, unaweza ukamshauri nini labda kwa wakati huu?
Of course hili jambo limemchafua Rayvanny pakubwa sana, na watu wamepoteza imani kwa Rayvanny, na hata mashabiki ambao walikuwa wakimwamini pamoja na wadau wameanza kuondoa imani zao kwa Rayvanny. Lakini it's not too late, bado ana nafasi ya kurekebisha haya yote ambayo yamechafuka hapa katikati, na namna ya kurekebisha, akae chini na Macvoice. There's nothing impossible. Eh? Nothing impossible. Ni nini? Sije nikachemka. There's nothing impossible.
Hakuna
There is nothing impossible. So akae chini na msanii wake, wasort out matatizo yao. Bana Macvoice, wewe unahitaji nini?
Zile asilimia za kwa 40 ziapo.
Wala Macvoice hahitaji asilimia 40. Mimi nimezungumza naye, hana mahitaji na asilimia 40. Yeye anataka wamalizane in peace.
Oh yeah.
Umeelewa? So akae chini na kijana wake, wakae wamalizane vizuri. Hata kama yeye kuna labda uwekezaji aliwekeza, kuna nini alikifanya na nini, wakae chini, hakuna kitu ambacho hakiwezekani katika mazungumzo. So wakae chini. Tena mimi nawashauri wakae chini ya BASATA, waziri yupo, Mheshimiwa Paul Makonda, wakae wayamalize haya matatizo yaishe, kwa sababu haya yanazidi kumchafua, haya mtengenezi. Hii ni sifa mbaya. Kama msanii amekaa kwako na ametoa hiti zaidi ya 6, 7 mpaka 10, alafu bado amekosa sehemu ya kulala. It doesn't make sense. Kwa hiyo hii inamchafua sana Rayvanny, lakini bado nafasi ya kurekebisha. Kazi ni kwake. Aendelee kuchafua au asafishe hata hapa alipopachafua.
Sawa sawa.
Yes.
Kuna namna tunasema hili ambalo linaendelea sasa hivi ni kama, sijui niweke vipi, ila naomba nitumie hili neno, ni kama laana wanasema ama karma. Baada ya Macvoice kutoka kwa Chege bila kuwa na maelewano mazuri kwa mujibu wa yale ambayo tulipata kuyasikia zamani. Tunaweza tukasema hivi.
Kwamba malipo ni hapa hapa duniani.
Yes.
Siwezi kusema hivyo. Siwezi kusema hivyo kwa sababu kutoka kwa Chege labda hukutoka vizuri haiwezi kuwa sababu kubwa, sababu kwanza hakuwa na makubaliano na Chege Macvoice. Hakuwa na makubaliano na Chege. Kwa hiyo bado hakuna tatizo lolote. Kama angekuwa na makubaliano na Chege ya kimkataba, alafu ukatoka bila kuzingatia masharti ya kimkataba, sawa. Kama Chege alikuwa ameanza kuinvest kwa Macvoice, alafu Macvoice akatoka hata bila kuwa na mkataba, hiyo ilikuwa ni changamoto sana kwa Macvoice. Lakini Macvoice ametoka kwa Chege ikiwa Chege hajawekeza chochote zaidi ya kuwa amemshirikisha katika wimbo wake. Kwa hiyo hapo hakuna ubaya.
Na kubwa kuliko ni kwamba hivi Rayvanny wakati anatoka WCB alilipishwa pesa?
Yes, kwa mujibu wake alilipishwa zaidi ya bilioni 1.
Okay.
Yes, kwa mujibu wake.
Kwa maana hii analipa ama?
Yeye Rayvanny.
Kwa kumlipisha mwenzie bilioni 1. Maana anasema mkataba unasema anayetaka kuvunja mkataba anatakiwa alipe 1 billion.
Rayvanny awe na roho ya utu, kwa sababu kwanza nasikia alipata ugumu sana kutoka WCB. Wale mameneja walimwekea vizingiti vingi sana. Lakini baadaye Diamond akakaa nao chini wote, Rayvanny pamoja na wale managers, kwamba huyu ni kijana wetu, amekuwa hapa, amefanikiwa hapa. Haitaleta picha nzuri ikiwa Harmonize ameondoka kwa vurugu na kuonekana kwamba sisi tumemlipisha pesa nyingi, alafu huyu naye atoke kwa vurugu. Kwa hiyo Diamond Platnumz alimaliza matatizo yote, na kuna upo uwezekano alipunguza makali katika malipo ya Rayvanny, kwa ninavyosikia mimi.
Okay.
Alipunguza makali na vile vifungu vilivyokuwepo katika mkataba au makubaliano. Diamond Platnumz alivipunguza vile vifungu.
Okay.
Ndio maana leo tunamuona Rayvanny anafanya kazi zake.
Okay.
Lakini hata ninavyosikia ni kwamba Rayvanny hakumaliza pesa yote kumlipa Diamond.
Okay.
Rayvanny aliondoka akawa analipa kidogo kidogo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ipo njia hata yeye pia akambless Macvoice kwamba bana, mimi sikuachii huru, lakini sikia, mimi nakudai milioni 100, nakudai milioni 50, tukubaliane, nenda kafanya mziki wako, kila pato chukua kila kitu chako, lakini kila pato litakaloingia katika shughuli zako nzima za muziki, mimi nitakuwa nachukua 40%, wewe chukua 60%, kwa sababu bado utakuwa unahitaji kuinvest.
Anaweza kwa kila kitu chako. Tuendelee kugawana asilimia 60 kwa 40.
Au bana, mimi nitakuwa nachukua 30%, wewe chukua 70% ili uweze kuendelea kufanya muziki wako. Kwa hiyo ndio maana nimesema there is nothing impossible.
Okay.
Kila kitu wanaweza kukaa chini na wakasort out.
Sawa sawa.
Kwa sababu tunaangalia Macvoice hawezi hata kukulipa milioni 10 saizi. Hawezi. Kwa hiyo kuendelea kung'ang'ania uitake hiyo milioni 100 kwa cash huwezi kuipata, na msanii bado ataendelea kuhangaika.
Ni uongo. Lakini mi nataka nikurudishe nyuma kidogo kwenye hili swala lako.
Yeah.
Tukimtazama Macvoice na mkataba ambao alikuwa anauzungumzia ambao alikuwa nao hapo nyuma ama hapo awali, anasema mkataba ulikuwa unasema 60% kwa 40, lakini hakuwahi kupata hata hiyo senti ya 40% kabisa. Tukisema uwekezaji ambao Rayvanny aliuweka, tuseme kwa 40% kwa miezi miwili ama mitatu ambayo alifanya kazi Macvoice, inaweza ikaishamlipa. What happened kwenye hii miaka miwili ambayo ilikuwepo, pesa zilikuwa bado zinaingia kwa sababu account ya Macvoice bado inaingiza pesa until this time. Kwa maana hiyo hii pesa haiwezi kufix up haya madeni ambayo alikuwa akidaiwa.
Inaweza kusaidia kufix. Inaweza kusaidia. Na ndio maana nimesema wakikaa chini, maana yake wataangalia mikataba, wataangalia alichoingiza Macvoice, watakaa chini, watakalculate and then solution itapatikana. Kwa hiyo nimesema kitu kinachohitajika hapa ni wote kukaa chini kudiscuss, lakini sio wao peke yao. Waongozwe na BASATA, waongozwe na waziri au naibu waziri Mwana FA popote pale alipo. Kama anatusikia au kama ananisikia Mr. Pimbi, Macvoice ni msanii, bado kijana, bado bwana mdogo, ana ndoto kubwa sana. Huenda aliteleza, huenda alikosea. Kumhukumu bado haiwezi kuwa suluhisho. Na yeye Rayvanny kuendelea kumhukumu Macvoice bado haiwezi kumsaidia chochote wala kumnufaisha chochote. Kuna room kubwa sana ya kukaa na kusoti hizi issue zote zikamalizika. Na yeye Rayvanny akafanya mziki wake kwa amani kabisa na baraka zote. Na Macvoice akafanya mziki wake kwa amani na baraka zote. Yes.
Sawa sawa. Nikutoe huko. Naona kama penzi limerudi na Fahyvanny.
Penzi la Rayvanny na Fahyma kiukweli linakufa na kurudi, linakufa na kurudi, linakufa na kurudi.
Inakuwaje?
Nadhani wao wamechagua lifestyle ya namna hiyo kwa sababu si mara ya kwanza kusikia Rayvanny pamoja na Fahyma kuachana pamoja na kurudiana. Wamefanya hivyo several times. So sisi hatufurahii hicho kitendo cha wao kuwa wanaachana na kurudiana. Sisi tunachokifanya tunawatakia wao mahusiano yenye amani na upendo na mshikamano, ili hizi vurugu tusizione, kwa sababu wale tayari wana mtoto, ni wazazi. So wazazi always wanahitaji kukaa pamoja, baba pamoja na mama, kwa ajili ya makuzi ya mtoto. Umeelewa? Kukaa mbali kwa baba na mama huwa kunaathiri sana makuzi ya mtoto, huwa kunaathiri sana maendeleo ya mtoto kwa hapo baadaye. Athari zinakuwa ni kubwa sana kwa saizi, kwa sababu bado Amini Rayvanny pamoja na Fahyma ni vijana, wao wanaweza kaona it's fine wao kugombana na nini, lakini kwa asilimia kubwa wanamwathiri Jaydan.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Ni sawa kwenda kulishana vile kwenye Ramadhani?
Kulishana kwenye Ramadhani, I think Rayvanny ni Mkristu, Fahyma nadhani ni Muislamu. Kwa hiyo kidini haiko sawa. Kidini haiko sawa. Yeah. So kwangu mimi nahisi kidini haiko sawa.
Sawa sawa.
Yeah.